Jumamosi hii kulikuwa na tamasha moja kati ya tamasha kubwa pale la Kofia, au sio bana, pale nchini Uganda. Lakini kama tunavyoelewa kwamba star wa muziki kutokea hapa nchini Tanzania, nazungumzia Ebadi Diamond Platnumz, Simba la Masimba, alitua pale kwa ajili ya kutumbuiza. Lakini wakati anatumbuiza wimbo wake wa Yatapita katika tamasha hilo la Coffee Marathon Concert usiku wa kuamkia siku ya Jumapili, au sio bana, pale nchini Uganda. Jukwani pale alipanda mtoto aitwaye Atasha, alimpandisha. Lakini katika kumpandisha kwake Diamond alimsifu kwa uzuri na roho yake, au sio bana. Lakini kubwa zaidi, ukiachilia mbali hilo bana, yule mtoto Atasha alimpatia Diamond zawadi ya kiasi cha pesa kwa nchini Uganda pale ni 10,000, lakini ukizicalculate kwa hapa Bongo, nazungumzia Tanzania, ni takriban 7,300. Kitu ambacho alichokifanya udogo bwana kilimgusa vilivyo kabisa Diamond na kuahidi kuiweka pesa hiyo katika kabati la tuzo zake kama ishara ya upendo kutoka kwa huyo mtoto. Lakini kama tunavyoelewa kwamba tamasha la Coffee Marathon Concert lilifanyika Jumamosi katika uwanja wa Africa Coffee Park mjini Rwashamaire nchini Uganda kwa lengo la kuwainua wanawake wenye kipato kidogo wanaofanya kilimo cha kahawa. Na kama tunavyoelewa kwamba moja kati ya star ambaye alikuwepo pale, ukiachilia mbali Diamond, alikuwepo pia The Band, alishawahi kuimba na Diamond awe boda boda boda, ako you sweet sweet swine pretty pretty fine wanaopenda bobingo. Lakini pia alikuwepo Eddie Kenzo, Bebe Cool na wasanii wengine ambao pia waliweza kuhudhuria hiyo sherehe na vitu kama hivyo, au sio bana? Na kama tunavyoelewa kwamba baadhi ya peji mbalimbali nchini Uganda zinaripoti kwamba Diamond Platnumz amelipwa hela nyingi sana, takriban milioni 600 za Kitanzania. So imekuwa ni mwendelezo pia wa Diamond kushiriki katika matamasha mbalimbali, especially kama haya, lakini pia hata kwenye sherehe mbalimbali za Madoni, ambapo pia kwenye hizo sherehe huwa anafika pale na kuimba. Lakini Diamond kupitia kwa huyu mtoto wa Tasha amemtabiria kuwa atakuja kuwa rais wa Uganda, atakuja kuwa rais wa baadaye. Na katika show hiyo ambayo amefanya Diamond, pia alitamani kufanya kazi na moja kati ya msanii nguli kabisa kutokea pale nchini Uganda, nazungumzia Jose Chameleone, ambapo aliweka matamanio yake hadharani akiwa anaimba mbele ya jukwaa na mashabiki akisema kwamba anatamani siku moja afanye kazi na Jose Chameleone, yani afanye collab na Jose Chameleone. So itakuwa ni blessing pia. Lakini jambo kubwa ambalo lilitokea kwa Diamond Platnumz ni mavazi ambayo aliyoyavaa wakati akiperform, akifanya show pale Uganda kwenye tamasha la Coffee. Na jambo kubwa ambalo lilitokea ni kwamba mavazi ambayo alivaa ni kama sio rafiki kwa upande wake. Mmoja kati ya mdau mkubwa wa burudani kutokea kiwanda cha burudani hapa nchini Tanzania aitwaye Haja the Credible, yeye kupitia kurasa yake ya Instagram aliandika yafuatayo: fashion designer kamchoresha Simba. Akaandika Noel serious bro, namvalisha msanii leather suit kubwa foengo kwenye concert inayomhitaji msanii kuwa flexible. Anamuuliza hivi kwamba mavazi yale ambayo alivaa Diamond yalikuwa ni makubwa, hayakufaa kwa ile tamasha. Akaendelea kuandika hivi, angewezaje kuvibe na audience kwa mavazi haya? Haujui kuwa he is not just a musician, jamani, dancer performer. Ameuliza hivyo Haja the Credible. Lakini pia akaendelea kuandika chini kwamba haikuwa fashion show, ni concert. Kwa nini fashion designer anamvalisha msanii mavazi ambayo yanahitaji backup ya mtu wa kuyashika, yanamnyima room ya kuwa flexible? Kwa nini kama tunaenda kwenye Met Gala while ni show ya nje inayohitaji kila aina ya vurugu? Yaani kwamba mdau huyu amemaanisha kwamba yale mavazi hayakufaa Diamond kuvalishwa kwenye lile tamasha, yani itakiwa mavazi ambayo sio makubwa ambayo yanamweka awe flexible. Akaendelea kuandika kwamba fashion designer hajui kama Diamond haishii kwenye kuimba pekee na valo yake kubwa imeshoot kwenye dancing na performance, anauliza hivyo. Lakini akaendelea kusema kwamba kwa show ya jana, yani aliandika hii jana ikimaanisha kwamba kwa show ya juzi, mavazi hayakumruhusu mwanetu hapa, kapoteza hapa. Nisaidieni kumuuliza Noel kwamba kalewa sifa, anajisahau au kahak mchongo. Balaa zito amemaliza hivyo, yani kwamba mdau wa burudani Haja the Credible anamshushia lawama fashion design wa Diamond Platnumz ambaye ni Noel, akisema kwamba hakufaa kabisa, yani mavazi ambayo alienda nayo Diamond pale kwenye lile tamasha hayakufaa kabisa, hayakuwa mavazi mazuri. Ukiwa kama mdau wa burudani unaona ni sawa, unaweza ku drop comment yako hapo chini. Usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii kuanzia YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X, kote kuna balaluza at Cawabe Media. Enjoy.